Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika channel yetu.
Umefanya kazi ya uganga wa kienyeji kwa miaka mingapi?
Nina miaka 3.
Miaka 3 unafanya uganga wa kienyeji. Sasa shangaa, binti mdogo kama huyu anaanza kuvikwa roho za namna hiyo za kutambika. Ulikuwa na amani?
Yaani saa 8, yani saa 8 za usiku naanza kutembea, kukesha natembea usiku kucha.
Ehe.
Yaani natembea popote pale nifikapo, hakuna mtu wa kunishika.
Ehe. Lakini umekuja kwa Yesu,
Yaani nimeokoka, hakuna magonjwa yoyote ambayo.
piga makofi kwa Yesu. Sikiliza, akiwa mganga wa kienyeji anamtumikia shetani, lakini shetani huyo huyo anamtesa. Saa 8 anamtembeza usiku wa manane, hakuna kulala usingizi, hali ni mateso, magonjwa ya komi, lakini kuja kwa Yesu amekuwa mzima na ameamua kujisalimisha kwa Yesu. Sema amen. Mungu akubariki. Mtumikie Yesu katika maisha yako. Mungu akubariki sana. Simeona, eh? Umeona kazi ya shetani ilivyo mbaya. Waleteni watu kwa Yesu. Hapa ni kupona bure, hakuna gharama. Gharama ni kumwamini Yesu tu. Maana Yesu alitoa gharama msalabani. Hatutozi chochote. Ukija hapa nikuombee, sikuombi chochote na situmii chochote. Situmii chumvi wala viazi wala vitumbua wala maji wala mafuta. Ni kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hilo ndilo jina pekee. Haleluya. Haleluya. Sema amen. Hakuna chumvi hapa. Hakuna mafuta hapa. Hakuna maji hapa. Hakuna unga hapa. Hakuna sabuni. Bali tumepewa mamlaka kwa jina la Yesu. Mtaweka mikono yetu wagonjwa na watapata afya. Basi. Hakuna maigizo mengine. Sasa wewe ununue chumvi, ununue maji. Wapi Biblia inasema kauzeni watu wapokee muujiza? Nani akakwambia muujiza unapokelewa kwa kununuliwa? Yesu alitoa bure na akaagiza tumepewa bure, tutoe bure kwa jina la
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika channel yetu.